Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu pendwa cha Afya Tips. Kipindi kilichopita tulishia tukiangalia dalili na ishara za kuweza kugundua mgonjwa wa stroke au kiharusi kwa lugha yetu pendwa. Tukizungumzia, tukiendelea tulipoishia, tulizungumzia kwa kukumbushia tulipoishia, tulizungumzia kuhusu kufa ganzi au kuparalyze, ni lugha ambayo inaeleweka. Sehemu moja, sehemu ya mwili inaweza kuwa ni sehemu moja au sehemu zote za mwili, kushindwa kuongea, kupinda kwa mdomo pamoja na kupinda kwa uso, kutegemea na sehemu ipi ya ubongo ambayo imeathiriwa. Tukiendelea hapo, pia mgonjwa wetu anaweza akawa na asiwe na utimamu, tunasema confusions, ambayo inaweza ikawa ni ya ghafla au ikawa ni ile ambayo inakuja kidogo kidogo. Pia shida nyingine ni speech, tunasema ni anaweza akashindwa kuongea au akawa anaongea maneno ambayo au sauti ambazo hatuzielewi. Hizo ni mojawapo, ni ishara moja hapo au dalili za kuwa ni stroke. Kutokuwa na balance nzuri, tunasema ile sasa kizunguzungu, pia inaweza kuwa ni dalili mojawapo. Kichwa kuuma kisichovumilika pia ni ishara mojawapo. So hizo ni zipo ishara mbalimbali, lakini kwa ambazo tunaweza tukaziona kwa mgonjwa ni hizo, japo kuna zingine mbali mbali. Sasa ndio tumeshawapata wagonjwa wa stroke. Kwa kawaida tunakuwa na matibabu mbalimbali kwa wagonjwa wa stroke, na kabla tuenda kwenye matibabu ya wagonjwa wa stroke, cha kuweza kujua kwa nini tunakuwa na dalili hizi mbalimbali kwa wagonjwa, sio kwamba wagonjwa wote wa stroke wanakuwa na dalili sawa, kwa sababu inategemea katika sehemu ya ubongo, kila sehemu ya ubongo inakuwa inafanya kazi tofauti tofauti. Kuna ambayo inafanya kazi ya kucontrol, kuratibu masuala ya mjongeo, kuna ambayo inaratibu masuala ya kuongea, kuna ambayo inaratibu masuala ya kuona na inaratibu masuala mengi mbalimbali. Kwa hiyo kinachotokea kama ikitokea ile sehemu ambayo inaratibu masuala ya mjongeo imeathiriwa au mishipa ya pale imepasuka na damu imevujia pale, ina maana kitakachoathirika na mgonjwa wetu akatuonesha ni kwamba unakuta ile nani mfumo wa ujongeaji unakuta umepata shida, na kama kumetokea shida kwenye sehemu ya ubongo ambayo inaratibu masuala ya kuongea, basi tunakuta mgonjwa wetu anakuwa anashindwa kuongea au anatoa sauti ambazo sio irrelevant. Kwa hiyo inategemea na sehemu. Sasa kwenye matibabu ambayo tunayo katika wagonjwa wetu wa stroke, kidogo tunakuwa na changamoto sana sana kwa nchi zetu za Kiafrika kuweza kutibu, kwa sababu tunakuwa na immediate, kuna kitu wanakiita wenzetu window period, kwamba ni wasaa ile muda ambao mtu amepata stroke na ule muda ambao anafika kumuona daktari. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinakuwa ni kikwazo sana. Kuna kitu tunakiita window period ambayo inakuwa ni masaa 3 mpaka 4, kwamba kama huyu mgonjwa aidha amekuwa na ischemic stroke, tunaweza tukaireverse kwa kutumia dawa streptokinase. Tuna antiplatelets ambazo ni very expensive kuzipata. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Changamoto ambayo tunaipata hospitalini, mgonjwa anakuja hospitali aidha baada ya masaa 8 mpaka wengine mpaka siku 3 mpaka 5 baada ya stroke. Sasa inakuwa ni ngumu kuweza ku reverse this stroke. Kwa hiyo tunachokifanya tukipata wagonjwa, cha kwanza kabisa kunakuwa na vipimo ambavyo tunavifanya kuweza kuwa sure kwamba ni aina gani ya stroke na sio ugonjwa mwingine. Kwa kawaida tunafanya vipimo vya damu na vipimo vya imaging ambazo ni CT scan. Mara nyingi tunafanya CT scan kwa wagonjwa ambao ni wa stroke. Nitaongelea kuhusu CT scan sana kwa sababu vipimo vingine vya maabara tutafanya vya damu, kuangalia sukari, kuangalia ufanisi wa figo, kuangalia ufanisi wa moyo, kuangalia ufanisi wa ini na vingine na kadhalika.
Kidogo pia tunapata changamoto, vituo vingi vya afya havina hichi kipimo. Mgonjwa anaweza ndiyo amejitahidi kuwahi kwenye window period, amefika kituo A lakini akina hichi kipimo. Kwa hiyo inabidi wamsafirishe kwenda kwenye kituo kingine ambacho kina huu uwezo wa kufanya hichi kipimo. Moja moja, hichi kipimo kinatuonesha ubongo kwa ujumla kuanzia fuvu la juu mpaka ndani ya ubongo. Kwa kama kuna damu imevuja sehemu ya ubongo pia itatuonesha, na kama kuna sehemu damu haiwezi kupita, aidha mishipa imebana, kuna mafuta yametuama ile kwenye mishipa, na pia itatuonesha. Kwa hiyo hii inatuweza kutuonesha kwamba hizi ni aina gani ya stroke, aidha ni ischemic kama tulivyosema mwanzoni au ni hemorrhagic, aina ya kiharusi. Kwa leo tutaishia hapo. Kipindi kijacho tutaangalia matibabu ya wagonjwa tumeshawapata. Je, ni nini ambacho kinafanyika kuweza kuwatibu? Asanteni sana.